Hadithi waweza kusema ni dhaifu ni vipi, lakini maana yake ni sahihi, ni kwamba tafuteni utajiri, tafuteni ghina katika kuoa. Iltamisul ghina fi nikah, tafuteni kutosheka. Maana ya ghina, unajua watu, shida ya watu tafsiri Kiswahili hiki kina tabu, yani maneno hayafasiriki inavyotakikana. Alghina asili yake kwa maana ya lugha ya Kiarabu ni alistighna anin nas, kutosheka kutokamana na cha watu, ndio maana ya ghina. Sisi tunafasiri ghina ni tajiri, mfahamu, si ndio? Kwa sababu kwa wingi kutosheka, khalas ndio umetajirika. Sasa wewe waona Mtume amesema yughnihimullahu, maana Mola amesema tayari. Hata kama hadithi hii waweza kusema si sahihi, Mola amesema nini? Wa ankihu al-ayama minkum au waliyasta'fifu alladhina la yajiduna nikahan hatta yughniyahumullah, Mola awatosheleze. Kwa hivyo wa ankihu al-ayama minkum was-salihina min ibadikum wa imaikum in yakunu fuqaraa yughnihimullahu min fadli, wakiwa ni mafakiri Mola atawatosheleza kutokana na fadla yake. Kwa hiyo mimi madamu Mola amesema nioe nitapata utajiri, nitapata kutosheka manake. Kwa hivyo yule mke nikimuoa mimi nitatosheka, ile riziki yake itakuja, ni wa kwanza, ni wa pili, ni wa tatu, ni wa nne. Usiche, kwa sababu usiogope, kwa sababu riziki yake atakuja nao yeye, sio wewe utakaitoa. Wewe shida ni kwamba waamini kwamba wewe ndo watoa. Shida kubwa ni kwamba wewe ufanyaje? Waamini huu mwenyewe rent ni hii, atakuja mwingine yule atakuja na rent zaidi, itakuwa itakavana ya huyu, riziki atakuja kuzala na yule, hujui. Na kama vile ni siri ama ni live sasa hivi? Live sio? Niko ni siri. Sasa na kama vile kila mtoto huja na riziki yake na kila mke huja na riziki yake. Mukhtasari wa maneno, kama vile kila mtoto huja na riziki yake na kila mke huja na riziki yake. Ni wewe uwe na yakini. Shida ni yakini. Takao toke khuruji siku 3 siku 40 upate ile yakini. Ukiwa na yakini wewe basi